Sana sana Mungu kwa nafasi ya kuniombea. Mungu akubariki sana. Anasema changamoto ni simu ya kwenye redio iko bize sana. Nilikuwa nina swali, nilikuwa ninahitaji kushuhudia lakini nimeshindwa. Lakini hiki kipande cha mwisho amesema, je, ushuhuda wa kanisani hamtaki? Sasa mnajua ushuhuda unajenga. Sasa hili tu kujibu Tamara, ule wa kanisani upeleke kanisani. Sisi tunahitaji wa hapa. Hiki ulichozungumza cha uponyaji ili tumtukuze Mungu hapa. Kwa sababu nini? Tukiruhusu vile vya kanisani vije, vinaweza vikatuvuruga. Vingine hatujui vilianzia wapi mpaka vikafikia hapo. Vya hapa tunavielewa vinatokea wapi, vinaendeleaje. Kwa kila ambacho ulitendewa kanisani unaenda kushuhudia kule kanisani. Sisi tunataka kile hapa ambacho umekileta, hiki cha kwanza tumekipokea na tunamrudishia Mungu sifa na shukrani. Nipitie message chache, tutakuwa tunabadilishana na Dapoti na nitakuwa nazipitia zile ambazo nimezipitia na yeye nitakuwa nampa nafasi ili angalau tuwe tuna balance na tunapokea simu kote kote. Hatuwezi tukamaliza wote, lakini angalau tupunguze. Ya kwanza inasema, je, ukiota unafanya harusi kanisani, sio baharini kwenye ziwa, hii ninaiombeaje? Kwa sababu tulisema baadhi ya vitu, ndoto ambazo ni hatarishi zinahitaji kushughulikiwa. Tukasema ukiota unafunga harusi majini, kwa maana ya baharini ama ziwani, haijabeba ishara nzuri. Sasa anasema mimi nimeota niko kanisani. Kule kanisani pia kuna vitu vingi vya kuviangalia kabla hujaingia kumshukuru Mungu. Cha kwanza, unafunga hiyo harusi na nani? Cha pili ni namna gani? Unapoona ulichokiota ni sawa na ule utaratibu wa ufungaji harusi kanisani, hiyo haina shida, ifunike kama bado hujaolewa, kwa damu ya Yesu Mungu aweze kufanya. Shida inakuwa unafunga harusi wakati tayari ushafunga harusi na una mumeo, hiyo ni shida. Lakini kama haujaolewa, lifunike kwa damu ya Yesu, ila hakikisha unaangalia na nani, halafu cha pili namna gani. Hivi vitu vinaweza vikatoa tafsiri ya kile kilichoko kwenye kile unachofunga nacho harusi. Na chunga sana, saa zingine inawezekana ni mawazo yako. Unajua saa zingine tunashuhudia sana vitu vingi kwenye harusi, umetoka huko na kibeba kile kilichotokea, unakiota, unaanza kusema ni Mungu ameniotesha. Nilisema vyanzo ni vitatu, ni shetani, ni wewe ama ni Mungu. Lakini ya pili, sijajua kama itakuwa imekaa vizuri huyo, kama utakuwa bado hujaelewa utauliza kitu kingine tena. Kuota hali yoyote, kuna mtu anasema ninaota ndoto na watu waliokufa. Kuota ndoto yoyote na watu waliokufa, kiimani hatuna ushirika na mtu aliyekufa. Mtu akishakufa tuna disconnect ushirika wowote, na ndio maana hatuna chochote cha kufanya kwa mtu aliyekufa. Kwa hiyo ukishaota hiyo, manake si ishara nzuri, sio dalili nzuri. Fuatilia hicho kitu kwa zile hatua 4 nilizokueleza. Huyu nimependa Dada Poti, na huyu nimependa swali alilouliza.
Ndiyo.
Ni sawa na mwingine ambaye ametushirikisha habari za mume. Huyu amesema habari za mtoto. Kwa hizo naziweka pamoja. Huyu anasema nianze na ule ya mume ambayo nitajumlisha na yeye. Anasema mume wangu anaota ndoto inajirudia. Na yeye hayuko vizuri kwenye mambo ya kiimani. Ninafanyaje? Sasa huyu anasema mtoto anaota ndoto na ndoto hiyo imekuwa ikijirudia mara kwa mara. Ninafanyaje? Tulisema hivi, kama unaishi na mume ambaye hayuko vizuri kiimani ama na mtoto ambaye unajua anaota vitu na anakushirikisha, usifurahie kushirikishwa, furahia kuwafundisha, kuwaeleza nini cha kufanya. Hata huyo unayesema mume wako hayuko vizuri kiimani, mfundishe tu. Unaweza ukasema hayuko vizuri kiimani kwa mtazamo wako, lakini Mungu ana vitu vya kwake vya kuangalia. Mwambie vile vitu vya muhimu vya kuweza kufanya ili ajue nini cha kuweza kufanya. Lengo ni nini? Unapomfundisha mtu kufanya yampasayo kwenye ndoto, unamjenga kujitegemea, kwa sababu sio kila wakati utakuwa karibu naye akusimulie, na si kila kitu unaweza ukakibeba, kwa sababu wewe pia ni mwanadamu. Lakini yeye pia kuna vitu vingine anaweza kaviota akawa anapata shida kukushirikisha. Kwa ukimfundisha itamsaidia yeye kujua namna ya kuweza kufanya. Niseme moja alafu nitamruhusu Dada Poti nasome message alafu tutaona tunafanyaje tena. Mtu akiota anaota anaombea siku moja, okay, anasema ninaota nikiombea siku moja, siku ya pili siwezi. Wakati ninaisoma nikacheka kidogo.
Nikasema unategemea nani atakaye kuombea? Yaani ukiombea siku moja alafu ukaona huwezi siku ya pili, nani anayeweza kuombea hiyo ndoto yako? Hii ndo ishara ya kusema sasa nataka kumpigia mtumishi ama ninaenda kuonana na mtumishi. Usitengeneze uvivu kwenye vitu muhimu, kwa sababu tumesema ndoto ni mawasiliano kati yako na Mungu. Ni sawasawa na mtu amekupigia simu ya kwamba nitakuajiri, halafu amekupa namba ya simu, anakupigia hupokei. Unasema nimechoka kupokea simu toka asubuhi, napokea simu za watu. Na unajua kabisa imeandika kabisa jina la mtu ambaye amekuahidi kukuajiri. Itaonekana wewe huna mpango, hutamani kuajiriwa, kuna wenzako wataajiriwa. Kwa hiyo usione jambo rahisi kuombea siku moja halafu ukachoka. Kule mtaani nasema unamchokea nani wakati bado hujafanikiwa? Ni sawa na mama mjamzito yuko mwezi wa 3 wa 4 anasema nimechoka kubeba mimba. Unategemea atazaa nini? Hata kienda hospitali watamkatalia. Afadhali kifikisha miezi 7, 8 kule, wanasema kuna namna wanaweza kafanya. Lakini miezi 3 4 unachoka. Kwanza watu watakucheka kama ambavyo mimi nimecheka. Unachokaje kuombea ndoto ambayo umeiomba? Vinginevyo hauko serious na kila ambacho Mungu anataka kukwambia, ama niseme hivi, hauko serious na maisha ya kwako. Na lazima ujue kwamba kuomba ni kuamua na kupambana, sio kutaka. Kuna vitu vingine tunaviombea hata wakati mwingine hatutaki. Usijukadhani Dada Poti na kuwahi kila siku kwenye kipindi huku kila siku anatakaga. Kuna wakati mwingine anakuwa amechoka, lakini akijua amebeba dhamana ya madhabahu inabidi aje. Ndivyo unavyopaswa ufanye hata kwenye maisha ya kwako. Dada Poti, na nikupe naweza, nitarudi tena baadaye.
Ameni. Huyo anaandika, Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen.
Swali lake mwalimu, kuna wakati ametulia inakuja sauti ile, sauti inasikika kwa mwishoni, yani anaisikia ikiwa inaishia. Yeah, afanyeje?
Okay. Ombea Mungu akupe utulivu na umakini, maanake kuna vitu unavikosa. Hiyo sauti maanake ina kitu ambacho imekibeba. Kwa unapaswa umwombe Mungu akupe utulivu na umakini. Jana nilikuwa nasoma mtu mmoja aliandika kwenye clip ya kwake. Nilimshangaa yule mtu, alafu nikafanyia mazoezi. Akasema bahati mbaya kwenye kizazi cha sayansi na teknolojia, watu tuko busy sana na sayansi na teknolojia. Yaani mtu saa zote yuko kwenye simu, saa zingine anawaza tu kwamba mtu anampigia hata kama hayuko mtu. Akasema jifunze wakati fulani, zima simu yako, zima TV yako, zima kila kitu. Jitafute. Jana nilifanya zoezi nikajua kuna vitu vingi sana sana. Nilifanya mazoezi masaa 12, nikasema haya masaa nataka nijitafute. Kila kitu nikajaribu kukizima. Ase viko vitu vingi ndani yetu kumbe kuliko tunavyodhania. Kwa kama unasikia sauti ya mwisho, maana yake ndani yako kumekosekana utulivu na usikivu. Muombe Mungu akupe hivyo vitu. Kuna vitu utavisikia kwa ajili yako, vitu vingi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe mwalimu.
Amen.
Yeye hajaelewa. Mungu anatuotesha ndoto, ni kweli. Sasa yeye alikuwa anaota ndoto na kinatokea. Lakini sasa hivi anaona haoti chochote, hajui shida ni nini. Elina Ubuguruni.
Tulishajibu. Rudi nyuma, kama ulikuwa unaoteshwa maana yake kuna vitu hukuvizingatia, kuna vitu hukuvichukulia hatua, haukuwa serious. Inawezekana ni sawa na yule anayeota siku moja, anaomba siku moja anaacha. Mungu anahamisha hicho kwa ajili ya watu wengine.
Huyu anauliza kwamba ukiwa unaota ndoto afu inajirudia sana, ina miaka 10 sasa, lakini kuna muda haoti kama wiki, alafu anaendelea kuota tena, anaota yuko shule na shuleni amemaliza muda mrefu sana.
Tulijibu kule mwanzoni, nadhani tulirudia kwamba kuna mahali hujaelewa, kuna hatua hujazichukua, kuna kiwango cha ushughulikiaji hujakifanyia. Amen.
Okay, sawa. Huyu yeye ameandika message yake ila kaandika kwa ufupi sana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu Kuna hao wengi ambao wanatuma message wanaota kwamba wapo kijijini kwao kila mara.
kuelewa. Jamani, kijijini tena sijajua, nadhani saa zingine huwa hawasikilizi kile tunachoomba. Saa zingine hata wakati ninaomba huwa unasikiliza. Wakati tunaomba hili jambo tuliliombea sana Ijumaa. Unapoomba, unapoota uko kijijini ama uko shule, si kila ndoto ya kijijini manake kuna madhabahu zinakufuatilia. Ila jifunze kumuuliza Mungu, Mungu, kwa nini ninaota niko kijijini ama niko shule? Tamani kujua hicho kitu, ndicho kitakachokupa go ahead kwenda kwenye kushughulikia jambo lingine. Hebu tufanye hivyo.
Kuna huyu akatuma kubwa hapa. Kuna wale wengine wanataka kutafsiriwa. Sasa hapa nako inakuwa shida kidogo.
Kwa kweli wanatupotezea muda wa kusoma message za watu wenye shida. Yeah.
Huyu yeye anaandika, ukiota ndoto unatakiwa uiombee muda gani ndipo uache?
Mpaka upate majibu.
Jose yupo Dodoma. Je, kama anaota yupo na viongozi wakubwa tena anajirudia rudia viongozi wakubwa tuishie hivyo hivyo. Inajitokeza pale kiongozi anapokuwa madarakani, inatokea kwa awamu ya 4, ya 5 na ya 6. Afanyeje?
Muulize Mungu manake nini?
Jamani, hizi ni message.
Si kila maana, yani si kila kiongozi mkubwa kwako maana yake ni hiyo. Inaweza ikawa ni maana tofauti na hiyo. Niliwahi kutoa ushuhuda hapa nikasema kuna dada kila akiota sherehe kuna msiba, ni vitu viwili tofauti. Kuna mama aliota mti mkubwa una matunda yamenyauka, lakini mti umestawi sana. Baada ya miezi miwili mume wake akafa. Niliwahi kutoa ushuhuda hapa nikasema kuna mtu alikuwa anatamani Mungu ampe gari na akaota kabisa kwenye ndoto ameonyeshwa na gari na anaendesha kwa spidi, lakini tulipoomba tafsiri yake haikuwa gari kwa maana ya chombo cha usafiri, ilikuwa ni huduma. Kwa si kila unachokiona kwenye ndoto maana yake ni hiyo. Na hapo ndipo mara nyingi tunaferi dada Potina, kutaka kutranslate Kiswahili wanasema unataka kufanya tafsiri sisisi, yani kile kitu kilivyo. Kwenye ndoto haijakaa hivyo. Hata kama ulichokiota unakijua, kumuuliza Mungu kuna kusaidia Mungu kukupa siri ya kile kilichoko kwenye ndoto kuliko kubeba tafsiri yako ama kwenda na mazoea ya kwako.
Amen, asante sana.
Amen.
Sasa wengine wanasema mwalimu, ama ungetoa vitabu vya ndoto. Sababu somo limekuwa la muhimu, lakini pia kuna wengine wanachelewa, wengine ndo wanajiunga.
Kuna yes. Amen. Yeah. Ya, kuna mmoja pia alileta hiyo hoja akambia, limerudiwa hili somo karibia mara tatu, kwa nini litolewe kitabu ili kama mtu bado haelewi aende huko?
Ndio. Anaweza akasoma pia siri.
Iko hivi. Hatutoi kitabu kwa sababu watu wanaandika vitabu.
Ndio.
Tunasubiri pia majira ya Mungu kutusemesha juu ya hicho. Tukishasukumwa ndani yetu tutafanya hivyo. Kuendelea kuliombea, Mungu akitupa kibali haina shida. Na ndio maana hata kurudia somo haturudii kwa sababu tunataka. Tumefundisha masomo mangapi hatujarudia? Kwa nini hili tumelirudia? Amen.
Anaota ndoto anakimbizwa na ng'ombe, huwa inajirudia mara kwa mara. Afanyeje?
Tumia zile hatua 4.
Lakini mwingine haya, anaota ndoto alafu anasahau. Afanyeje?
Sio kitu, siasa hili neno linalokuja ni gumu kidogo, ila limebeba ukweli. Sio kitu cha kukiendekeza, kwa sababu ndoto ni kuwasiliana. Fikiri simu yako haina chaja, huwa unafanyaje? Hilo ndo swali la msingi. Simu inapokuwa imeisha chaja tunafanyaje?
Change.
Tunatupa kwa sababu imeisha chaja? No.
Hapana, unaichange.
Afadhali. Asante Dapoti, nimetusaidia.
Anaandika mwalimu, yeye huwa anaota mara kadhaa anavua samaki, anaweza kuiombeaje hii ndoto?
Ujue maana ya hiyo samaki ni nini, kwa sababu samaki sio samaki hawa.
Amekuwa akiomba ameota anaombea watu na wanapona, na wakati mwingine anaota anapigana na wachawi, ila yeye katika kuomba anashtuka. Je, ishara gani?
Mungu ndiye mwenye jibu.
Swali lake ni hili, je, akimwotea mtu amefariki na yupo hai, hapo imekaaje?
Si kila unachokiota kimebeba ujumbe huo. Mwenye tafsiri ya kile ulichokiota ni aliyekuotesha. Mbona wanakwepa hapo? Yaani naona hayo hizo ndoto zote nne watu wanakwepa kumuuliza Mungu maana.
Ndiyo.
Alafu anataka mtumishi hapa atoe siri. Sitoi mimi, sina, sio niliyokuotesha.
Kama huyo anasema kwamba anaombaje ndoto ambayo anaota anaokota hela.
Yes. Yes. Au unavua samaki. Lazima urudi kwa yule aliyekuotesha. Hii maana yake ni nini? Ukijua ndo inakusaidia kuingia kwenye hatua kuitendea kazi.
Hali kadhalika huyo ambaye anaota alafu anasahau.
Okay. Unatafuta chaji. Hata tukienda ugenini dada Poti na huwa tunyamazi kimya kisha chaji. Sasa hivi mpaka kwenye mabasi wanajua watu tuko busy. Ndio.
Anaandika mwalimu wetu mtoto wake anaota ndoto na yani ni kweli huwa inakuwa anaota, anamwambia naye anamfundisha awe anakemea na kuvunja. Ni vibaya?
Kumfundisha mtoto kujitegemea ni afya, na kadri mtoto anavyokuwa ndivyo anavyopaswa kujua nini cha kufanya. Kwa hiyo kama umesikiliza hili somo, kukaa naye ukamfundisha vitu vya kufanya, utakuwa umemsaidia sana katika vile anavyoviota. Amen.
Huyo anaandika shalom, ukiota ndoto unasafiri lakini haoni kama anafika kwenye safari yake.
Yale yale. Ngoja nihamie kwangu, tafuta zingine. Naona wale wanaokimbia kumuuliza Mungu, ngoja tuhamie huko. Haya, huyu mwingine amesema kuota upo kijijini shuleni, ndio ambayo tumeizungumzia pale. Muulize Mungu maana yake nini. Mwingine anasema nikiota ndoto nikamsimulia mtu afu haitokei, hii maana yake ni nini? Maana yake umekosea. Kwa sababu tulisema mwenye tafsiri ya ndoto sio msimuliwaji, ni unayemwomba, yani Mungu. Kwa hiyo unakuwa umekosea, unapaswa urudi kwa Mungu kwa toba. Na saa zingine unaweza kuwa umezuia baraka zako. Haya, mwingine anasema baada ya somo ninakumbushwa ndoto za nyuma, ninafanyaje? Sasa kama hizo ndoto zimekwisha kutokea, ambazo zinawezekana zilikuwa ni mbaya, uliota mtu anaumwa, ni kweli ameumwa. Uliota mtu amepata ajali, ni kweli amepata ajali. Tunaanza kwa toba, anza kwa toba. Halafu zile ambazo hazijatokea ndizo tunakemea, tunavunja na kuharibu. Zile ambazo zimetokea, omba rehema, lakini ombea yale matokeo ambayo yamekwisha kuwapata watu tayari, ili Mungu aingilie kati na kuweza kufanya. Haya, wakati wa kuomba anasema Mungu anajibu kwa ndoto nyingine na imekuwa ikijirudia. Acha nisome vizuri. Wakati wa kuomba anasema huwa ninapata majibu ya ndoto nyingine. Sasa na hilo linalojirudia inajirudia rudia kiasi ambacho sijui mwendelezo wa ile ndoto ya kwanza, yani sioni connection kati ya ndoto ya kwanza na hii inayoendelea. Nilichokiona kwenye hiyo ni kwamba rudi kwenye zile ndoto ulizoziandika. Angalia, iko hivi, zile ndoto za kwanza uliziandika, hii ndoto ya pili umeiandika. Kwa hiyo hakikisha unasoma kwa utulivu, kwa ulinganifu, ili kuona, usije ukalazimisha kuzilinganisha wakati ni ndoto tofauti. Kwa kama zinafanana, angalia kitu gani kinachozifananisha hizo ndoto. Kama hazifanani, kila ndoto iombee wakati wa kwake, ibebe kwa kadri ambavyo unaweza kuibeba. Huyu ni mchungaji ameniuliza swali kutoka Dodoma. Anasema wakati ninafundisha hakudaka ile tofauti ya ndoto na maono, ndoto na maono. Nilisema hivi, ndoto ni kile unachoonyeshwa ukiwa umelala usingizi fofofo. Zile zinaitwa ndoto. Umelala kabisa, umesinzia kiasi ambacho wanasema haujui kinachoendelea kwenye mwili wa damu na nyama. Lakini maono ni yale ambayo unaweza ukawa nusu umelala ama nusu uko macho. Inawezekana baada ya kula umejiegesha pale kwenye kochi, ghafla kukaja vipicha mbele yako. Ama uko macho kabisa, zikaja picha ambazo ni kama filamu inapita mbele yako. Hayo ndiyo maono. Yaani akili yako bado inakuwa ina matunda katika kile unachokiona, tofauti na kwenye ndoto ambacho unakuwa umelala kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo tunaweza tukaita ndoto. Nirudi tena kwa Poti na nitaendelea na wengine baadaye. Karibu.
Unaweza kuota ndoto ukiamka asubuhi unaliona lile uliloota. Je, hapo utafanyaje?
Maana yake Mungu anataka unaposhtuka usiku shughulikia na hilo jambo kabla asubuhi halijatokea. Usisubirie kupambazuke. Kiswahili cha kwetu tunasema usisubirie mkucha, utachelewa. Amen.
Matilda aliota ameibiwa pochi ndani, wao anaweka Biblia, akawa analia, anachukua kuchukua wote, akasema ampe Biblia yake. Ameota mara mbili. Sawa, nataka siri.
Haya,
Lilian anaota kuna mtu anamuongelesha lakini hamuoni kwenye ndoto, anasikia sauti tu. Akaishia hapo. Nadhani
Cha msingi kujua, lazima ujue alikuwa anakuongelesha ni nini. Message iliyoko kwenye hicho ulichokuwa unaongeleshwa ni cha kimungu, ni cha kawaida, lakini pia kujua, kwa sababu tulisema sauti, maono na ndoto Vyanzo vyake pia ni vitatu. Kwa hiyo hakikisha unajiridhisha na kujithibitisha kwamba ni Mungu ili ujue namna gani ya kuweza kushughulikia.
Huyo anasema mwalimu atusaidie jinsi ya kuombea ndoto tulizoota siku za nyuma. Sasa tunaomba arudie namna ya kuomba zile hatua ambayo ya kwanza ulisema andika hiyo ndoto, kemea, kumuuliza Mungu na kufanyia kazi.
Yuko vizuri. Kwa hiyo hata ndoto za nyuma, nilikuwa najibu swali la mtu hapa aliyesema kwamba nimeota ndoto, ninakumbushwa baada ya kujifunza hili somo, ninakumbushwa ndoto za nyuma. Unachopaswa kukifanya ni hicho kwamba umejifunza hili somo na Mungu anakukumbusha zile ndoto, usiache kuandika, andika. Sasa kama kuna vitu ambavyo katika hizo ndoto vimekwisha kutokea, tunaomba toba kwa sababu tumekosea, hatukufanya tupasayo. Lakini kama havijatokea, ndivyo unashughulika sasa kukemea, kuvunja, kuharibu, kama vibaya, kama vizuri, kuvifunika kwa damu ya Yesu ili neema ya Mungu iendelee kupita katikati ya hayo.
Meseji nyingi
Jirudia.
zinahitaji kutafsiriwa ndoto. Pengine tuangalie tena kwenye simu hapa.
Hatujatangaza kutafsiri ndoto.
Ili tuwasikilize kwenye simu.
Amen.
Kwenye 0716080905, pengine watakuwa na maswali mazuri hapa. Halo, kwenye laini.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Karibu.
Amina. Kwanza nashukuru Mungu kuhusu somo la ndoto. Maana nimeota ndoto. Ningekuwa najua zamani ningekuwa nimeshaandika kitabu kizima cha ndoto, lakini sikuwa najua, nilikuwa napotezea. Nimeota tu ndoto. Nimeota ndoto nyingi, lakini sasa nilikuwa sijui nifanye nini. Ndio sasa ukafundisha kwamba mkiota ndoto umuulize Mungu manake. Maana nilikuwa naota ndoto nauliza sana watu, naamka namsimulia mtu, halafu anipi majibu, naachana naye, napotezea kwamba ni ndoto tu za kawaida. Kuna ndoto zingine zinahusu watu kwamba mtu amefilisika, alafu siombi, ni kweli ikafika akafilisika kweli. Sasa ulipofundisha na nimegundua kwamba kumbe ninatakiwa nimbebe, nimuombee. Nilikuwa sijui, nimejua vitu vingi sana kuhusu ndoto. Lakini ninauliza pia mtumishi wa Mungu kwamba nikirudi kumuuliza Mungu, kama ni mbaya ninakemea, navunja na haribu. Nikimuuliza Mungu kwamba anipe majibu nini maana ya hiyo ndoto, sisikii chochote. Unaweza ukalala ukaota kitu kingine kabisa ambacho ukuwa umeuliza hicho. Sasa mimi nataka nijue mtumishi wa Mungu kwamba kwa nini sisikii kwamba Mungu anasema na mimi kuhusu hivyo vitu ambavyo nimemuuliza kuhusu ile ndoto.
Amen. Natamani usikate simu kama ukiweza. Unanisikia vizuri?
Hello.
Halo, unanisikia vizuri?
Nakusikia kwa mbali.
Okay, kama unanisikia kwa mbali kata ili unisikie vizuri. Kama unanisikia kwa mbali kata, nisikie kwenye redio.
Nakusikia kwa mbali.
Kata simu nisikilize kwenye redio.
Nakusikia.
Amen. Dada Pote, na nilichotaka kuzungumza ni hiki. Na huku kwangu kuna hizi ndoto zingine huku wameandika ambazo bado nitazijibu baadaye, na wenyewe kama zitakuwa katika jibu hili wadake katika hiki. Nitatoa huu mfano, nadhani utatusaidia sana sana. Mama anapokuwa mjamzito haimaanishi maisha mengine hayaendi. Unaweza ukawa mjamzito, unaenda kazini, unaenda kanisani, unaenda kwenye msiba, unaenda kwenye shughuli zingine zote. Mpaka siku ukiwa umesikia uchungu ndipo shughuli zingine zinasimama. Kwa hiyo hata unapoota ndoto usije ukadhani maisha mengine yatasimama. Kwa usije ukadhani mfumo wa Mungu kuwasiliana na wewe unafungwa tu kwa sababu ya ndoto moja. Maisha yanaendelea. Kwa unaweza ukajikuta kwamba hicho ambacho umekiota leo, labda nitoe mfano. Ndoto za kihuduma ambazo mimi nilikuwa ninaota ilikuwa ni 92. 92. Vitu vya 92 nimekuja kuviona 2000, kuanzia 2000. Ndio nimeanza kuona kila ambacho nilikuwa ninaota kwamba ninasimama mbele za watu, ninahubiri, ninafundisha. 2000, 92, 2000. Maana yake ungeweza kusema kwamba Mungu alikuwa amenyamaza. Lakini kumbe kulikuwa na mchakato. Kwa unaweza ukaota ndoto leo, maana yake isije ikawa mwaka huu au mwezi huu ama siku ya leo.
Kwa unachopaswa kukifanya, endelea kuombea ile ndoto mpaka umeona matokeo. Sasa swali lilikuja, ninaota ndoto hii bado sijapata jibu, ninaota nyingine. Andika kwenye counter. Ninachokifanyaga mimi kwenye ndoto za kwangu, kuna wakati ninapoombeaga ndoto ninaweka mkono juu ya lile counter. Bwana Yesu, huku ndani kuna ndoto umenijibu, asante. Kuna ndoto ambazo sijazielewa kabisa. Sasa shida ni kwamba mnajua huyu mtumishi yuko hapa, yeye anaelewa kila kitu na yeye ana muda wa kumuuliza nani? Kwa zile ambazo bado sijajua, Mungu natamani nijue maana ya ndoto hii. Kama ni kwa wiki ninaombea ndoto zangu mara moja, manake nikirudi zile ambazo sijapata maana naendelea kuziombea mpaka nitakapopata. Ninayojibu ninawekea tiki, Mungu amejibu. Ambayo bado hajajibu ninaendelea kuziombea. Kuna ndoto toka mwaka juzi hazijajibiwa mpaka leo, sijaacha kuziombea. Kwa usiombee siku moja ukategemea kupata jibu kesho. No, anayejibu ni Mungu na anajibu kwa majira na kwa wakati wa kwake. Madamu ni ndoto mbaya, umekemea, umefunja, umeharibu, umeweka ukuta, mwamini Mungu kwamba atakulinda na yale mabaya. Kama ni nzuri umezifunika kwa damu ya Yesu, mwamini Mungu kwamba atazitunza, wakati wa kwake utakuja. Shida ni hii, watu wengi waotaji wa ndoto tuna haraka ya kutaka kupata majibu. Unakimbilia wapi? Tupate mwingine.
Huyu anaandika, nitajuaje kama nimejibiwa? Martha toka Bagamoyo.
Amenisaidia kwenye hiki. Nilikuwa ninaandika hapa kutoka wakati huyu mama anaongea kwenye simu, ndani yangu nikasikia huu mzigo. Utajuaje kwamba aliyekutafsiria yuko sahihi? Sasa tulibebe hilo kwamba utajuaje kwamba umejibiwa? Kama uko serious, umeziandika ndoto zile ulizoziota, umetunza kumbukumbu za kwako, utajua kwa sababu kile utakachojibiwa kinafanana na ulichoandika. Kwa utarudi kwenye notisi za kwako kwamba hiki inawezekana kwenye hii ndoto part 2 ninaona inafanana na ndoto fulani. Kwa ni lazima pia uwe ni mtu wa kupitia pitia hizo ndoto ili uwe unajua ikija mpya ujue inajibu ndoto ipi ya zamani. Ama kama ni mstari inafanana na ndoto ipi kati ya zile ulizoziota, inaleta jibu lipi. Kwa hicho ni cha msingi. Lakini hiki nikizungumze kwa sababu nataka niandike notes hapa kwamba utajuaje hata aliyekutafsiria kwamba amekutafsiria ukweli. Cha kwanza ni kusikia amani moyoni. Unasikia amani moyoni. Cha pili, unasikia kutua mzigo. Kwa sababu huku ndani ukioteshwa ndoto kunakuwa na mzigo unaokusumbua. Unakosa utulivu, unakosa namna ya kuweza kuwa na amani. Kwa hiyo kama aliyekutafsiria ni kweli alichokutafsiria ni sahihi, utajisikia amani, utajisikia kutua mzigo. Ukiona umeenda kwa mtu huko mnakoendaga huko halafu amekutafsiria bado huna amani, bado hujasikia kutua mzigo, maana yake ni kweli ametafsiri, lakini ametafsiri uzoefu wake, sio kile ambacho Mungu amemshirikisha. Amen. Kwa tumejibu maswali mawili.
Mawili. Sasa inafanana na huyu tena. Anasema kila mara huwa anaota nyota zinamwangukia, naye amesimama na huwa anaomba sana lakini Mungu hajamjibu.
Unapaswa kujua hizo nyota maana yake nini. Usio kama unasubiria nyota hizi kumbe Mungu amemaanisha nyota zingine zimeshakuangukia alafu wewe hujui. Hiyo pia ni tatizo kwamba hujajua kile kilichobebwa na hicho unachokiota ni nini. Usipojua unaweza ukaendelea kung'ang'ana, kumbe Mungu alishajibu muda mrefu, alafu anashangaa, hivi mtu huyu mbona anaendelea kuomba wakati mimi nimeshamjibu? Kwa nenda muulize nini maana ya nyota kwenye ndoto.
Anaandika Tina toka Kwembe, anaomba asaidiwe. Kuna mtu amesikiliza somo wote, lakini akiota ndoto anamwambia na yeye hatamani amwambie, anamwambia simwambie, lakini anamwambia.
Endelea kumfundisha kwamba kumwambia mtu ndoto wakati hujaambiwa na Mungu ni kosa. Na ndio maana sisi hapa tunazuia. Kuna zingine anambia usitusimulie ndoto. Kwa na yeye akikuleta anambia sijaambiwa, muulize kwanza, je, umeambiwa? Uniambie. Kama akikwambia pana, mwambie pana, endelea kuomba. Asifanye urahisi kwa sababu tu amekwambia akapumua kwamba nimemaliza nimekusimulia. Aendelee kupambana.
Mwalimu, umefundisha somo ambalo linagusa maisha ya wengi, ila amegundua watu wengi ni wavivu.
Rudia tena, rudia tena hapo, rudia tena, rudia tena. Taratibu.
Amegundua watu wengi ni wavivu, watu wetu ni wavivu na walegevu. Yeye ameziandika ndoto zote hata alizoota miaka 20 iliyopita.
Wow.
Kila siku ametenga masaa mawili ya kuzishughulikia mpaka Mungu amvushe hapo.
Kila siku.
Kila siku.
Ngoja, kwa marks za kibinadamu ninampa excellent. Huyo ni mwanafunzi. Huyo ameelewa. Huyo tunaenda pamoja. Na ametaja vikwazo vya wengine.
Hivyo viwili ningevitaja mimi angesema Wito anaongea maneno makali sana. Usirudie usiku anaonekana ni wewe Poti ndo unasema.
Ndio.
Jamani, vimesikika.
Vikwazo viwili.
Cha kwanza amesema uvivu, cha pili ulegevu.
Uvivu, ulegevu.
Amejibu maswali ya watu wengi hapa.
Wengi. Hello?
Bwana Yesu asifiwe.
Hello.
Bwana asifiwe. Hello, hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe Dapoti.
Amen. Karibu, unatusikia?
Nasikia lakini nasikia kwa mbali.
Endelea, endelea.
Endelea, tunakusikia.
Sawa. Mimi nilikuwa naomba mtumishi. Mimi niko nje ya mada kidogo lakini nadhani tu niko ndani. Mwalimu wetu nilikuwa naomba, mimi naitwa Marieta Antoni. Naomba unaombea akili zangu. Kila kitu ninachokifundisha hapa mimi moyo unaniuma sana. Asilimia kubwa ya maisha yangu ni huwa ndoto na maono. Na roho ya mapuuza. Yaani ninaweza nikaonyesha kitu napuuzia, napuuzia, afu na imani yangu imeshuka sana. Naweza mtu akanieleza changamoto nikamwombea na changamoto ikaisha, lakini kwangu ndio imekuwa changamoto kubwa sana.
Amina. Tutaiombea kule baadaye.
Kitu chochote naomba nikate simu.
Amina.
Haya.
Tutakuombea baadaye. Sijali.
Huyo anaandika, je, maono huwa yanatokea muda wowote tu? Yanaweza kutokea asubuhi au mchana au hata usiku. Lakini pamoja naye huyo anaandika, sasa ndoto ni umelala hujitambui, maono nusu usingizi nusu macho. Je, kuzubaa unatofautishaje?
Sijamuelewa anachokiuliza. Labda irudie tena, irudie tena niongeze na mimi usikivu. Anasema ndio.
Ndoto huyo ameandika meseji zake nyingi nyingi. Yeye anaomba kujua namna ya kusikia. Ameshakaa mahali tulivu lakini wapi? Kwa hiyo amekaa mahali tulivu lakini hasikii. Sasa akaendelea tena, ndoto ni umelala hujitambui, maono nusu usingizi nusu macho. Je, kuzubaa unatofautishaje?
Bado hatujakuelewa ulichomaanisha ni kitu gani.
Kwa kweli.
Yeah, kwa sababu akili za watu wote wawili, ya kwangu na ya Poti, na kama haijadaka kile ulichoandika, maanake kuna kitu kina miss ulichotaka kukiuliza, ulikuwa unamaanisha nini? Kwamba kuna wakati unaweza ukazubaa ukakuta picha zinakuja, ama ulitaka kumaanisha kitu gani? Sasa hebu tutengenezee mazingira hayo. Kama tutapata nafasi ya kuirudia message yako, iandike vizuri tuelewe. Amen.
Hello, kwenye laini.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu.
Studio.
Njema njema, karibu.
Hello.
Karibu, tunakusikia, tunakusikia.
Halo.
Endelea, tunakusikia. Endelea kuzungumza.
Tunakusikia, karibu.
Asante. Mimi huwa ninaota naota kwamba navuka mto na mto huo unakuwa na maji mengi sana, alafu mto ule mara mara unapungua maji, alafu mimi ninavuka. Nikishavuka baada ya siku mbili tatu naona siku zangu. Je, ndoto hiyo naiombeaje? La pili, nilikuwa nimeota kwamba napakwa kinyesi. Baada ya siku kadhaa tu ukatokea ugomvi, maneno katika familia yetu, nikasingiziwa maneno mimi hapa. Kwa hiyo sasa nimejifunza kwamba ina maana ile ndoto nitakuwa niombee. Ila sasa kwa sasa hivi kuna ugomvi katika familia, ila chanzo niliota kwamba napakwa nani kinyesi. Halo,
Unatusikia?
halo.
Kata simu yako.
Kata simu tusikilize.
Ninaogopa kurudia sentensi za yule aliyetuambia vizuizi vya watu wengi. Nilisema hivi, ukiota ndoto mbaya ikatokea, maana yake umefeli. Ni kufeli. Maana yake kuna vitu ulipaswa kuvifanya kabla hayajatokea, hukuvifanya.
Niseme hivi, yani hatuko hapa kufundisha kila ndoto na vitu vya kufanya. Tumezungumza vile vitu ni general, ni jumla, vina mjumuisho wa namna ambavyo ukiota ndoto unapaswa kuishughulikia. Kwa mimi nitegemea baada ya kuota maji yanaongezeka na maji yanapungua, Mungu anajua tafsiri yake. Ungeenda kung'ang'ana na Mungu wako, angekwambia mapema hiyo ya kuingia kwenye siku yako, uko uwezekano ya kwamba ingeshughulikiwa kwenye ndoto mapema. Hiyo ya kupakwa kinyesi na kutokea, maana yake haukuzuia, haukukemea kiasi cha kutosha ili kuweka ukuta kati ya kilichokuwa rohoni wakati ule na mwilini ambacho sasa hivi ndivyo kinavyokutokea. Kwa tafadhali unapokuja sasa hivi usije kutaka kwamba tukwambie kila aina ya ndoto unafanyaje. Hapo mtakuwa hamtutendei haki. Tumezungumza zile hatua nne ni general, zinaweza zikaingia kwenye kona yoyote. Sasa kuna mahali pia unapima kwenye hiki nifanyeje? Yaani kuna mahali pa kujiongeza. Sio kwamba kutakuwa na majibu ya kila ndoto kutoka kwenye madhabahu. Nilikwambia mimi kwenye hii somo ni tone moja kati ya bahari. Kwa ni kitu kidogo sana, usije ukategemea kwamba kinajibu maswali yote. Kuna vitu vingine kadri unavyong'ang'ana na Roho Mtakatifu atakufungulia wigo. Kwa naomba tupunguze na kwenye hili pia, msije kutaka tuwafundishe nini cha kufanya kwenye kila ndoto. Tutakuwa tunarudi kule kule kwenye kutafsiri maana ya ndoto. Amen.
Anaota mara nyingi, anaombea watu mara nyingi, hasa wagonjwa. Je, hapo anafanyaje?
Nijibu swali la yule dada ambaye tulisema tujamwelewa message. Kuna kingine aliniambia yuko kwenye utulivu. Nakumbuka saizi. Utulivu wetu sio utulivu wa Mungu. Unajua unaweza ukawa katikati ya mwendo kasi, lakini uko kwenye utulivu. Unaweza ukawa umejifungia chumbani kwako, uko kwenye kelele. Kwa hiyo utulivu sio tu ule utulivu wa kwamba niko nje ya kelele za watu. Ni kutengeneza namna ya sikio lako na network yako, ama tungeweza kusema ile antena yako kuweza kuruhusu Mungu aseme. Kwa kama bado hajasema, endelea kutegeshea hiyo antena yako aweze kusema. Sasa huyu amesema hiyo ya mwisho ilikuwa imesemaje hapo tena? Wakati anaitafuta ngoja nisome.
Huyo anasema kwamba anaombea watu mara nyingi hasa wagonjwa. Je, hapo anafanyaje?
Umejua nini maana ya kuombea wagonjwa kabla hatujakwambia unafanyaje? Ukitupa hilo tutakupa unafanyaje. Jua kwanza hilo ndo litakufanya upate namna ya kufanyaje. Usije ukaanza kukurupuka hapa kwambia nimepewa huduma ya kuombea wagonjwa. Sio kila kuombea wagonjwa ni kuombea wagonjwa.
Huyo anaandika hivi, ukiota ndoto inajirudia mara kwa mara, alafu ile ile ndoto unaona imetokea kwenye ndoto, unaweza kukafanya nini?
Nadhani tumeijibu hiyo. Sasa nitakuwa najitahidi sasa hivi zile ambazo nimezijibu nitakuwa nasema nimezijibu ili tusiendelee kuwapotezea muda wale ambao hatujawajibu kabisa.
Mara nyingi. Tusikie kwenye simu. Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amina.
Karibu.
Mtumishi, mimi na shida moja. Mimi naota kuna mtu wangu wa karibu, yani mfano mama amefariki muda mrefu, lakini nikitokea naota mara nyingi namkuta au tunakuwepo wote, alafu nikishastuka huwa inaniuma sana. Je, nifanyeje?
Hatuna ushirika na waliokufa. Kwa hiyo chochote cha waliokufa hakijakaa sawa. Amen.
Anaota viatu vinaharibika njiani, lakini kabla hajafika anakoenda, alafu anarudi kubadilisha. Imetokea mara mbili. Hii ni ishara gani?
Uliza maana ya hiyo ndoto. Jamani, msituletee kutaka kujua maana ya ndoto. Mnachelewesha wale wenye vitu vya msingi.
Hello.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amina baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Usitake kutuletea ndoto na kutaka kujua maana.
Hapana mtumishi, niko vizuri.
Karibu.
Namtukuza Mungu kwa hilo.
Amen.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu. Somo la ndoto nimeelewa vizuri.
Hongera.
Mpaka amina.
Amen.
Mpaka hapa nilipofika kwa kweli namtukuza Mungu sana. Kwa nilikuwa ni mwanga mkubwa sana wa kuota ndoto na kukurupuka kupigia watu wanitafsirie.
Amen.
Na kama ni mtu nimemuotea, yani saa hiyo hiyo nataka nifikishe ujumbe. Lakini sasa nimepona.
Amen. Amen.
So, kitu ambacho nataka kuuliza ni swali, lakini nafikiri pia ni kama ushauri kwa wasikilizaji wenzangu.
Karibu, karibu.
Ambacho nimekiona ni kwamba Wasikilizaji wengi tunapoota ndoto tumekuwa hatuna utulivu.
Amen. Amen.
Naomba nilishuhudia ile ambalo mimi kwa kweli nimeliona zaidi kabisa. Kwamba tunapoota ndoto urudi kwa Mungu kumuuliza. Jamani, Mungu anajibu. Na wakati mwingine Mungu anaweza akanyamaza asikujibu. Ujitathmini kwa nini Mungu hajajibu. Wakati yeye ndo amekopesha ile ndoto.
Amen.
Nikagundua kitu, kuna vitu vingine tunaviruhusu sisi wenyewe. Mungu asijibu. Inakuwa ni ndani yako kipo kinyume na mapenzi ya Mungu. Inamfanya Mungu anyamaze. Mimi na ushuhuda huu. Nilikuwa ni mtaji mzuri sana wa ndoto, na kila mara naota ndoto. Naona kwa Mungu ninamuuliza, Mungu ananipa majibu. Lakini usiku mmoja nikalala tu, nikaamka empty. Nikasema ina maana Mungu hajazungumza na mimi kabisa. Na kila siku Mungu anazungumza na mimi. Hata mimi mwenyewe simwambie mtu. Nikasema hapana, kuna kitu hakijakaa sawa.
Yeah.
Hebu niende mbele za Mungu. Nikaanza kwa toba. Nikaambia Mungu, ninaomba toba na rehema. Yamkini kuna jambo lolote ambalo limo ndani yangu limekuwa kinyume na mapenzi yako. Na leo ukanyamaza, hujazungumza chochote na mimi. Na wakati nimekuwa na mawasiliano na wewe mara nyingi sana. Ninaomba toba Mungu. Jamani, Mungu ni mwaminifu. Alinijibu kwa mstari, yaani kwenye kitabu moja kwa moja. Saa hiyo hiyo. Naomba hili niliseme, japo unasemaga mtumishi tusitoe siri, lakini sifafanui maana ya ndoto.
Hiyo
Ila nataka nitoe tu mstari.
Hiyo inasaidia kuwajenga watu kujua nini cha kufanya.
Sasa niwaombe wasikilizaji wenzangu wasikilize huu mstari, utatusaidia sana.
Ndio.
Maana sisi wote ni watoto katika Kristo, na tunajifunza kwenye mwili wa Kristo.
Ndio.
Mungu akanipa huu mstari, Isaya sura 42 mstari wa 20, ambao nao unasema, unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini husikii. Kwa hiyo nikajifunza kumbe wakati mwingine Mungu ananyamaza sababu anaona akikusemesha wala utilii moyoni wala usikii. Kwa hiyo Mungu anaamua kunyamaza.
Rudia huo mstari, rudia huo mstari, watauliza tena. Unasema Isaya ngapi?
Amen.
Isaya ngapi? Rudia tena.
Isaya sura 42 mstari wa 20.
42 mstari wa 20, wasikilizaji wetu, mstari wa 20, unaona mambo mengi?
Unaona mambo mengi. Naomba niusome.
Ndio.
Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni.
Amen.
Masikio yake ya wazi lakini husikii. Kwa hiyo hapo nilivyoamka nikaona kwamba Mungu hajazungumza na mimi. Jamani wasikilizaji wenzangu, Mungu ni mwaminifu. Nilipoomba toba na rehema nikapewa na huo mstari. Niliporudi kulala Mungu akasema na mimi maono mengi sana na ndoto nyingi nzuri.
Mungu akafanya. Amen. Amen.
Namtukuza Mungu katika hilo.
Mungu akubariki. Yaani umefanya kitu cha maana sana, darasa kubwa sana. Umeweka nyongeza kubwa kwenye somo ambalo tumejifunza. Mungu akubariki sana.
Amina baba, nashukuru sana.
Amen, asante sana.
Amina.
Dada Poti, na nisome na mimi chache huku nisije nikalaza kiporo.
Sawa.
Kuna huyu amesema ukiota vitu vibaya halafu umeshinda kwenye ndoto, unafanyaje? Jamani, pamoja na kwamba kwenye zile hatua 4 kuna kukemea, lakini usiache kushukuru kama kwenye hiyo ndoto umeonyeshwa kushinda. Kwa kuna kukemea, lakini endelea kumshukuru Mungu kwa kile ulichokiota. Mwingine amesema nikiota kesho inatokea. Tumelizungumza hili kwamba usiku huo huo shughulikia ndoto kabla haijafika asubuhi. Anasema huyu nimeota mpaka ndoto mpaka part 2 bado sielewi. Changamoto ni nini? Yaani ameota ndoto part 1 ikaja part 2 mpaka part 3. Bado sielewi connection na ile ndoto ya kwanza. Usiwe na haraka, jipe utulivu, jipe muda. Kuna namna Mungu anataka uelewe ama anataka kukufundisha. Vinginevyo unazoziota sio zile sawa na za kwanza. Kama yule mwingine alipouliza kwamba niliota nilitegemea Mungu anisimamishie zingine nipate tafsiri, lakini bado naendelea kwenye zingine. Kuendelea kuzicheki kama zinafanana na ile ya kwanza ama zinaleta maana ama ni ndoto tofauti kabisa. Mwingine anasema ukiota umelala na mapepo unafanyaje? Jamani, hii nadhani ilikuwa haihitaji kuulizwa. Sababu tulisema hizo ni ndoto mbaya, shughulikia, kemea. Kemea kabisa hicho kitu, sikiendekeze. Nimeota ndoto haitimii. Hii ndoto haitimii, ninafanyaje?
Mama aliyetoka kumaliza amesema tusiwe na haraka. Shida tuna haraka sana, unataka uote leo, kesho asubuhi una majibu. Anayejibu ni Mungu kwa wakati wake. Anasema nilikuwa sijui cha kufanya, nimeota ndoto, nimepata fedheha, ninafanyaje? Ama nimepata madhara, ninafanyaje? Tubu, halafu omba Mungu ashughulike na hayo matokeo ya kile kilichotokana na kile ulichokiota. Tubu kwanza, lakini omba Mungu ashughulike na hicho kitu ambacho kimeleta madhara. Anasema hujaota ila umeamka unajikuta umechanjwa chale mwilini, unafanyaje? Somo letu lilikuwa linahusu ndoto. Sasa kama wewe hujaota, basi shughulika na hizo ndoto, kemea, vunja, haribu kile kilichoko kwenye hizo chale. Huyu anasema unaota umepakwa kinyesi alafu mahusiano yanavurugika, nifanyeje? Manake kufanya kinachopaswa kufanyika kwenye kile ulichokumeonyeshwa kwamba umepakwa kinyesi. Sasa tumeona huyu amepakwa kinyesi, mahusiano yamevurugika. Yule wa kwanza ameota amepakwa kinyesi, kumetokea ugomvi. Umeona? Kwa si kila kinyesi ni kuvurugika mahusiano. Sasa sijui kama naelewa ninachokizungumza. Wote hawa wamezungumza habari za kinyesi, lakini ni tofauti. Huyu mahusiano yamevurugika, yule ugomvi umeingia, maana yake hakuna amani. Kwa ninachotaka kukielezea hapa, si kila unachokiota kwenye ndoto tafsiri yake ni kile ulichokiota kwenye ndoto. Vingine tafsiri yake ni tofauti. Karibu dada Potina, kama kuna message nyingine. Tunatamani pia tupate muda wa kuomba, msije mkasahau.
Huyo anaandika alikuwa anafanya kazi kwa mtu, akaja kuolewa, baadaye akakata mawasiliano, lakini anamuota mara kwa mara.
Sijajua mlikaa miaka mingapi, hata kama mlikaa mwezi mmoja, picha haiwezi kapotea kirahisi kivyo. Kwa hiyo picha saa zingine ni marejeo ya kile ambacho ulikuwa unaishi naye. Lakini sasa kuna vitu vingine vya msingi, unamuotaje, ni mazingira gani na vitu gani? Hiyo ni msingi sana unapoingia kwenye ndoto ili kuviombea. Amen.
Huyu anaandika, shalom mwalimu, niwapongeze sana hapo studio kwa uvumilivu mlionao juu ya wasikilizaji. Maana
Asante, asante dada Potina, wacha tuseme asante kwanza kabla hujamaliza message. Asante
sana.
Huyu amegundua kitu.
Anaandika maana maswali wanayouliza mpaka yanakera, utadhani hakuna walichofundishwa kuhusu ndoto.
Afadhali. I see.
Fredi toka Ukonga.
Asante kutusaidia. Afu wasisahau wanawauliza wanadamu ambao wametumia nguvu kufundisha toka tarehe 12 mpaka 26. Alafu nauliza swali ambalo kwa kweli unafika mahali unasema alikuwa anasikiliza ama ndo wale wanakata matembele.
Mbarikiwe watumishi wa Mungu, mtuvumilie sana. Watu wengi sio waelewa.
Tunawavumilia. Tunavumilia. Na ndio maana tunapokea, tunasoma, tunajibu.
Tunawavumilia. Aya, huyo mwingine anaandika yeye sio anaota, anaambiwa hapo hapo na kinatokea. Anaweza akawa ibadani akaletewa kitu hapo hapo kinatokea hapo, inakuwaje?
Mungu ana namna nyingi. Mungu hana kanuni ya kwamba anatakiwa aongee muda gani kabla hujafanya. Kwa Mariam alienda live akazungumza naye kwa habari za kupata mtoto. Lakini kwa wakati wa Samson aliongea kwanza na mama wakati mume wake hayupo. Kwa hiyo hakuna kanuni ya kwamba Mungu ataongea namna gani wakati upi ambao ni sahihi au sio sahihi. Cha msingi ni kuwa makini na mwangalifu, unasikia nini cha kukifanyia kazi namna ipi. Amen.
Huyu mwingine anaandika yeye Eliza amejifunza makubwa, amejua kukemea, kuzibomoa ndoto nzuri na kuzifunika kwa damu ya Yesu. Yeye anaeleza kile ambacho ameelewa. Lakini huyo anaandika yeye ana swali kwa mwalimu.
Ndio.
Kuota ndoto na kuiombea na bado ikatokea, hilo limekaaje? Ipo hivi, yeye hajaolewa ila anajitegemea, aliota ni mjamzito akakemea kwa kuwa yeye hajaolewa. Akaja kuota tena akakemea, sasa hajui alikosea ama vipi. Kwa kweli mimba amepata na amejifungua mtoto wa kiume.
Amen. Nadhani tulishalijibu hilo swali kwamba ndoto inayojirudia nini cha kufanya. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini. Kuna mwingine huko dada Potina na ameuliza swali.
Ndio.
Nyie mnaoandika kwenye simu ya kwangu nyie wachokozi. Simu ya kuandika ni ya kwa Potina. Acheni uchokozi. Muandike kule, sio huko. Anasema samani, kuna mahali uliongelea kumthibitisha Mungu. Naomba unifundishe namna ya kumthibitisha Mungu. Yaani kujua kwamba huyu ni Mungu amesema. Yaani kanuni za kwambia ni kanuni hii nitakuwa nakudanganya.
Ila ni wewe kutaka kumuuliza Mungu maswali yanayoweza kumfanya Mungu ajidhihirishe kwamba yeye ni Mungu. Sasa unafanyaje? Mimi sijui. Gideon aliambia, ninaweka hiki, kama wewe ni Mungu unayesema ninachukua hiki kipande cha ngozi, ngozi peke yake ilowe, huku kote kuwe kukavu. Mungu akafanya. Ilikuwa ni namna ya Gideon kumthibitisha Mungu. Baadaye akakamua yale maji akaambia, ninataka kote huku kuloe, kipande cha ngozi chenyewe kiwe kikavu. Alimthibitisha Mungu kwa namna yake. Kwa na wewe unaweza ukawa na uthibitisho wa namna ambavyo unataka Mungu afanye ili ijulikane ya kwamba ni Mungu. Kwa hiyo siwezi nikakwambia tunafanya 1 2 3 kwa sababu kila mtu ana namna ya kwake ambayo anaweza kumthibitisha Mungu. Unataka kuthibitisha kwamba mliye naye kwenye mahusiano ni kweli Mungu amesema. Unamwekea Mungu condition, masharti kwamba Mungu natamani 1 2 3 vitokee nijue kwamba ndiye yeye. Sasa unapong'ang'ana kwenye hivyo ili Mungu afanye, huko ndiko kumthibitisha Mungu. Sasa hatuna kanuni maalum ya kwamba ni hii peke yake, ni namna ambavyo wewe unajua Mungu akifanya hiki nitajua ni Mungu, sio mwanadamu. Amen.
Asante sana mwalimu kwa somo la ndoto.
Ndiyo.
Alikuwa anaota ndoto ameambukizwa virusi.
Ndiyo.
Lakini alikuwa hajui cha kufanya. Leo hii anateseka na huo ugonjwa. Laiti ili somo lingekuwepo asingepata hicho ambacho anapitia. Mungu amsamehe sana.
Bado hujachelewa. Unaweza ukaanza toba na Mungu ni mwaminifu, hakuna linaloshindikana kwake. Amen.
Miaka 3 nyuma aliota anachomwa sindano na akiwa kwenye ndoto sindano ilikuwa inauma sana. Aliomba kidogo. Sasa matokeo anayaona. Pale alipochomwa anaumia sana. Mpaka mguu anashindwa hata kukaa.
Amen. Huyo dada Potina amejibu swali la yule mtu ambaye nilisoma huku anasema ninaombea siku moja alafu siwezi kuombea siku ya pili. Sasa wewe unayeombea siku moja siku ya pili huwezi, sikiliza hiki cha huyu kwamba alipuuzia, matokeo yake ameingia gharama kubwa ya kile kilichokuwa kinapaswa kushughulikia kwenye maombi. Kwa kupuuzia ndoto, kuona kwamba huwezi kuomba, kuona kwamba ni ndoto tu, inapokuja kutokea madhara, hiyo ina gharama kubwa sana kwenye maisha kuliko gharama ya kulazimika kushughulika kabla hicho kitu hakija kupata. Nisome na message mbili huko alafu nitakuruhusu. Huyu anasema napenda kuwatia moyo wanaoota ndoto, hasa wanaouliza ndoto unatakiwa uiombee kwa muda gani. Mfano mimi niliota ndoto ambayo nilipostuka nikaanza kuomba, nilijikuta naomba kwa kunena kwa lugha lisaa lizima, nikasikia amani. Maanake ni saa nzima ndipo akasikia amani. Kusikia amani maanake ni kutua mzigo wa kile ulichokuwa nacho. Lakini kuna kitu hapa amekiongeza, amesema mwalimu, niongezee kitu mchungaji kutoka Dodoma aliyeuliza kati ya ndoto, tofauti kati ya ndoto na maono, kuwa ndoto ni rahisi kuisahau lakini maono ni ngumu kuyasahau. Sasa inategemeana, kwa sababu vyote inategemeana ni nini ambacho umekiota. Kuna ndoto zingine ambazo watu waliota muda mrefu bado wanakumbuka mpaka leo. Kwa hiyo inategemea ni nini ambacho kimebebwa kwenye ndoto na kwenye maono. Lakini tofauti ile tuliyozungumza, maono ni wakati akili yako bado ina matunda, ndoto ni wakati umelala fofofo kabisa, hujui kinachoendelea. Amen. Niruhusu dada Poti naendelea.
Huyo anaota ndoto nyingi sana usiku. Mmoja anaota ndoto zaidi ya 4, mara nyingi za misiba ya familia yake. Anaota yupo shuleni na yeye sio mwanafunzi. Anaota anasaini mkataba na hapo yupo anafanya kazi. Anafanyaje?
Amen, tutafute nyingi.
Hello, kwenye line? Hello.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina.
Karibu.
Swali langu mtumishi ni nimesikiliza somo kwamba linasema kuna ndoto ambayo mtu anaipata wakati wa usiku akiwa amelala. Kuna maono mtu anayapata akiwa labda amekula amepumzika, ndio anaweza kumpitia, au akiwa amekaa tu hivi anaona hali inamtokea ya maono fulani. Swali langu lilikuwa linakuja, ikatokea unapata hali ya uzito fulani, lakini sio kila siku, ni mara chache inakutokea tu unazubaa. Tatizo yani hapo, yani mtu anaombaje?
Unazubaje yani? Unazubaaje? Na yani bado hujatueleza kuzubaa huko kukoje, alafu kuna husianaje na ndoto?
Hello.
Halo.
Tuna mahali uliko kwanza kuna kelele sana. Huwezi ukatusikia. Sisi tunasikia kelele nyingi kuliko wewe. Tafuta mahali pa utulivu, tafuta mahali pa utulivu. Ukiona uko mahali kwenye kelele usifanye hivyo, kwa sababu unapotezea nafasi watu ambao wanatafuta line muda mrefu ambao wako kwenye utulivu. Kwa kama uko mahali ambapo hapana utulivu usifanye hivyo, kwa sababu hatutasikilizana, ndio shida. Kama sasa huyu hatumsikilizi na hawezi hata tukitoa ushauri hawezi akasikia vizuri.
Huyu anaandika, je, akiota yupo safarini, lakini akiwa safarini kuna mahali akifika anaona, lakini kuna mahali haoni, na akijitahidi kufumbua macho haoni, anakemea huko kwenye ndoto, lakini macho hayafumbuki, afanye nini?
Jamani, msiwe wavivu kwenda kumuuliza Mungu. Soma nyingine.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Jamani, Mungu awabariki kwa huduma yenu nzuri.
Mungu akubariki pia.
Mwalimu wetu, Mungu akubariki sana. Nafurahi somo lako hilo la ndoto. Kuna siku ulisema tushike kidole cha pete. Nilivyoshika kile kidole cha pete usiku, yani nilipinda kile kidole, yani mpaka sielewi. Alafu kwa habari ya ndoto, yani kuna ndoto mimi nilikuwa naota naibiwa simu mara kwa mara. Hapo nikawa nashindwa nifanyeje, lakini nashukuru baada ya masomo yako nimejikuta nikiota kitu usiku huo nakuwa naomba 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 naomba. Kwa hiyo yani imenisaidia kwa kweli. Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki pia, na asante kushuhudia hicho ambacho kilitokea.
Amina. Yani sikusikia lakini najua ulisema tuongee tu wewe.
Amina. Mungu akubariki. Basi kata simu alafu tanisikiliza kwenye redio.
Okay.
Amen. Dada Potina, kuna kitu ambacho nimekidaka kwa huyu. Aliombewa mchana, matokeo usiku. Kwa tujifunze kitu. Sio kila wakati ukiombewa ni saa hiyo hiyo kinatokea. Hata kwenye ndoto, sio wakati huo huo ukitaka kujua maana utapewa saa hiyo hiyo. Jifunze kujipa muda, kumpa Mungu muda wa kufanya kwenye majira yake, kujibu kile ulichomwomba. Amen.
Amen. Meseji zingine zinajirudia, ndio maana unakuta tuisome hiyo meseji yako kwa sababu imeshajibiwa.
Imeshajibiwa tayari, hakuna sababu ya kuijibu. Tutoe zile nafasi. Tunataka tuende mpaka kasoro dakika 15 ili tuwe na dakika 15 za kuomba. Kwa changamkia tena.
Hello, kwenye laini.
Hello, Dapotina.
Karibu.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Umesema dada Potina bwana. Mimi nimeingilia kumbe.
Abe?
Mimi nimeingilia, umesema dada Potina. Karibu.
Na mwalimu Wito. Nawasikia kwa mbali lakini.
Oh, pole. Ya, karibu.
Nataka niongee habari ya ndoto mtumishi.
Amen.
Niko na kipindi nikawa nimeota habari ya mwezi wangu hayupo, sikai naye. Lakini akawa kama ananisumbua sana. Nikawa namuomba Mungu, Mungu nitajueje ukweli kule aliko? Siku nikaota maeneo tu ya kanisani. Nikiwa ndani ya kanisa na mtoto, yeye nikaota yuko nje na mwanamke amebeba mtoto mwingine mkononi na yule mwanamke mwingine. Nikawa sijafundishwa maana ya ndoto. Siku nikikaa kidogo ukanifundisha maana ya ndoto. Nikaanza kuliombea, niliombea muda, niliombea kama miezi karibu mitatu. Nikamwambia Mungu, mtu kama ni wa kwangu niletee hapa nyumbani, ukiniletea nitashukuru. Ile baba mara akaja. Alipokuja akasema mimi sina mwanamke, ni wewe tu. Nikasema haya basi, lakini katika begi lake akawa amebeba haya mafuta, siku zote anayobeba, akasema nasali dhehebu fulani na mafuta. Alipobeba yale mafuta, mimi ni roho mwingine akaniambia chukua hizo namba za simu. Nikachukua ile namba za simu bila yeye kumwambia. Siku nyingine kashaondoka baada ya mwezi, nikasema si nipige hizi namba ya simu nijue. Nilipopiga namba za simu kupiga moja kwa moja anapokea mtumishi wake anayemshughulikia kiroho huko aliko. Yule mtumishi nikamuuliza habari ya huyu fulani fulani, akasema habari yake nzuri. Nikamwambia mimi ni fulani, akasema hapana, huyu ana familia nyingine huko, ana mpaka watoto na mwanamke. Kama hauamini, juzi nimeongea na mke wake akinishukuru kwa ajili ya mchunga mume wake. Nilimshukuru Mungu, nikaenda kanisani nikapeleka na sadaka, nikasema asante Mungu, na moyo wangu kapata amani mpaka leo. Mtumishi wa Mungu, sikusikii, naenda kusikiliza kwenye redio.
Amen. Dada Potina.
Ni jambo linalohitaji utulivu sana kulijibu. Sana, sana. Niseme na wamama wengi, nadhani litakuwa uponyaji sana kwenu. Mwanamke ni mlinzi wa mumewe. Na ni mlinzi kwa kumaanisha kwamba ukishapewa mume kwa maana ya kuolewa, umepewa mtu ambaye unapaswa umlinde, kusimamia namna anavyopaswa kuwa kiroho na kimwili. Na Mungu amekuwa akiwatumia wanawake kufanya vitu vingi ama kuonyesha vitu vingi juu ya familia, kwa sababu yeye ni mlinzi. Na saa zingine hata vitu ambavyo vinafanyika kwa mume ama kwa watoto, anayepewa taarifa mapema ni mama. Kiroho ukienda, mwanamke amepewa mlango unaoitwa wa hisia, ambao Mungu anautumia kama silaha inayopaswa itumike kulinda familia na hasa mume wake. Kwa kuna namna ambavyo Mungu atakushirikisha, atakwambia. Mtu mmoja akaambia mwanaume, unaweza kufanya fujo zote tu, lakini ni muda tu mke atajua. Ni nini? Akina mama mmepewa hiyo dhamana ya kiulinzi kwa mume. Nizungumze neno gumu kidogo. Mwanaume akitoka kwenye ndoa ni rahisi sana akagunduliwa na mkewe, lakini sio mke akitoka kwenye ndoa ni ngumu sana mume kugundua. Hapa najua naongea vitu vigumu kidogo. Kwa nini? Ya hilo jicho la kiulinzi ambalo Mungu ameliweka kwa mwanamke. Tumekuwa na kesi nyingi sana za wababa wengi kulalamika kwa sababu akina mama wanawafuatilia baadhi ya mambo ABCD. Niseme hili kwa ufupi kwa sababu leo ni ndoto, sizungumzia habari za ulinzi. Niwaombe akina mama, ukioteshwa ndoto, okay, cha kwanza nianzie hivi. Namna ya kulinda, usilinde kwa kutumia nguvu zako, utakwama. Narudia, usimlinde mume wako kwa macho ya damu na nyama, utakwama, utasababisha ugomvi, kutokuelewana, na saa zingine inaweza ikafikia mpaka mkaachana. Mnapaswa kuwa makini sana kwenye njia mnazotumia kulinda. Sasa hivi kwenye sayansi na teknolojia kuna mfumo, mtu anaenda mpaka kwenye simu ya mumewe. Kama Mungu hajakwambia usifanye hicho kitu. Nimeongea vitu vigumu kidogo. Usifanye hicho kitu. Kama ndani yako umepata maelekezo ya Mungu kabisa kufanya hivyo, fanya. Kwa nini? Manake Mungu atakutetea. Nimekuwa na kesi nyingi sana kwenye ushauri wa baba wengi wamekuwa wana changamoto hiyo. Wamefika mahali wanasema mume wangu, mke wangu anafuatilia ninaongea na nani, nimemtumia nani message. Sio kitu kizuri kama mwanaume unafanya kitu ambacho sio sawa. Lakini sio sahihi kwa mama kwenda kwenye simu ya mume wako kufuatilia anawasiliana na nani kama sio Mungu amekutuma. Jambo la pili, Mungu anapokuotesha ndoto juu ya mume wako, nazungumza habari za mume sio familia, ambaye wewe ni mlinzi, kuwa makini sana kwenye njia unazotumia kufuatilia. Kumekuwa na kesi nyingi dada Potina, wamama wanakuja na mashtaka. Mume wangu nimegundua ana mtoto nje, nimegundua ana mke mwingine. Kwa kweli kunakuwa na fujo nyingi, na wengine wanafika mbali zaidi, anampigia hata yule binti simu alafu kwa kumporomoshea matusi. Huo sio ulinzi, huo ni ugomvi, huko ni kukosa hekima. Kwa hiyo namna ya kumlinda mume wako, unapaswa kuwa mtulivu, mwenye hekima na mwangalifu. Ukiwa na hivi vitu vitatu, utamlinda mume wako. Hata akikosea, kuna namna Mungu atakupa namna ya kufanya, itaishia kwa amani, sio ugomvi. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu akina mama tumekosa hekima ya namna ya kutumia nafasi ya kiulinzi kwa waume zetu. Mungu abariki neno lake.
Amen. Hello, kwenye laini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina baba. Baba, somo la ndoto limenivusha sana.
Hongera.
Kwa jina naitwa Loveness, niko Keko.
Karibu sana Loveness.
Asante, nimemwona Mungu sana kwenye somo la ndoto.
Amen.
Huwa kuna vitu vingine na mimi ninaota, lakini ninapoota namshukuru Mungu, ninaamka. Kama ni swala la kuombea naombea, kama ni la kukemea nakemea. Ila kuna vitu vingine Baba Mungu ananionyesha, alafu nakuta kinatokea, ndo pale ambapo tunasema tumefeli. Niliota kama hivi, shangazi yangu ana kansa ya mwili, ila tayari ana kansa.
Usitaje hivyo, sema niliota tu ndoto, usitaje, asija kawa shangazi anasikia.
Nasema hivi, shangazi yangu aliugua kansa, lakini nikaja nikaota mwanae ana kansa, anapelekwa kwenye chumba cha daktari akiwa ana kansa. Sasa wakati anapelekwa, mimi nikawa ninatokea nikamwambia, huyo mnampeleka wapi? Akasema ana kansa. Nikasema hapana, huyo hana kansa, hebu mrudisheni. Wakati anapelekwa kule akarudishwa kwamba daktari ana wagonjwa wengi, hebu mrudisheni. Nikashuka kwenye ile ndoto, nimeshuka nikaombea sana kile kitu, nikavunja nikaharibu. Lakini ndani ya wiki mbili nimekaa napigiwa simu, dada ni mgonjwa wa kansa, ana kansa ya kizazi, analetwa Dar kwa ajili ya kuja kufanyia matibabu Ocean Road. Kile kitu niliumia sana, lakini nikaendelea kuomba na kumwombea Mungu, kumwambia Mungu nisamee kama kuna mahali nimekosea, mbona niliomba, mbona nilikemea, kwa nini imetokea? Mungu nisamee kwa hili. Lakini ninavyosema ni kweli nimefeli. Mpaka dada yule alipoteza maisha kwa ajili ya ugonjwa wa kansa. Lakini naona kama haitoshi. Yaani naona kama bado sijasimama vizuri kwenye hilo swala la ndoto. Na mwazidi kumwambia Mungu anisamee, kwa sababu kuna vitu vingi Mungu amefanya juu yangu kupitia hizo ndoto. Aliongea na mimi sana kuhusu vitu vingi. Kuna mtoto wangu alikuwa hatambai, hatembei, ni mwaka mmoja na nusu. Lakini Mungu aliongea na mimi kupitia ndoto, lakini baadaye akanithibitishia kupitia watumishi. Nikaambiwa nichome nguo, nilitii, nikachoma. Mtoto ndani ya siku 3 akatembea. Kingine nilionyeshwa ni vingi sana mtumishi, lakini namshukuru Mungu sana kupitia masomo yako na mafundisho yako umenivusha sehemu kubwa sana kupitia ndoto. Mungu akubariki kwa mafundisho yako na azidi kukupa maisha marefu ili uzidi kutufundisha na kutuinua imani zetu. Asanteni sana.
Amen. Niombee miaka 120. Unanisikia vizuri?
Ndio baba.
Unanisikia vizuri eh?
Amina, amina.
Unanipata vizuri kwenye simu? Unanisikia vizuri au unanipata kwa shida?
Sawa sawa.
Okay, hatuelewani. Ngoja kate simu. Amena. Wakati anajieleza unajua niko darasani. Na niko kwenye darasa kubwa sana. Iko hivi, nilipowaambia watu ukiota ndoto mbaya ikatokea umefeli, naona linawaumiza sana. Na mimi siko hapa kulibadilisha, ujue kwamba umefanyaje, umefeli. Ila kufeli huwa sio mwisho wa maisha. Biblia kwenye Mithali inasema mwenye haki huanguka mara 7 akanyanyuka tena. Unapoota ndoto mbaya ikatokea, jifunze kurudi kufanya tathmini. Hivi ni wapi sikukosea? Ni wapi nilikosea? Wapi sikufanya sawa? Wapi sikuwekeza nguvu za kutosha? Wapi sikusikiliza? Wapi sikutii? Hivyo vitu vya kufanya tathmini vinakusaidia ukija kuota ndoto nyingine tena hautaferi tena. Kwa hiyo usichukulie kuferi kwa kwanza kukuingiza kwenye kuferi maisha. Jifunze kunyenyuka tena. Fanya tathmini, jifanyie self evaluation katika maeneo ambayo unajua sikufanya vizuri, rudi ili ukija tena usikosee kama ulivyokosea mwanzoni. Mimi huwa ninaamini kitu kimoja, dada Potina, mtu aliyejaribu jambo, aliyeanzisha jambo, hata asipoliendeleza likamshinda mahali, akija kuamua kulifanya tena hataanzia alipoishia. Kuna mahali hataanzia mwanzoni, ataanzia pale alipoishia. Kwa nina uhakika kabisa kwamba wewe uliyeota ndoto ikatokea, kwa kweli nikupe feria ya kwako, lakini kuferi kusikufanye uferi tena. Fanya tathmini, jipange tena kwa wakati mwingine Mungu atafanya. Amen.
Grace anatokea Mbezi, alikuwa mwanga wa kuchanjwa chale, akajua kujisimamia vizuri na Mungu. Ukisimama vizuri na Mungu na wokovu, kila kitu unashinda.
Kuna vitu nitaka aongeze Grace kwa sababu kuna mtu hapa ameota amechanjwa chale, angetusaidia. Ulisimamaje na Mungu wako vikatokea? Amen.
Meseji nyingi hapa zinarudia yale yale ambayo tumeshajibu.
Na tuna dakika karibia 3 hivi. Yeah.
0716080905. Natamani sana wale wa simu pia nao waje.
Yeah. Tumewapendelea kwenye message muda mwingi. Kwa mtu anayetaka kupiga simu ni dakika hizi. Tuna dakika 2 zimebaki. Tumia nafasi vizuri.
Kuna huyu anasema, mwalimu asante sana kwa somo la ndoto. Tumejua nini cha kufanya.
Amen.
Natamani ungefundisha kabla sijapitia haya ninayopitia.
Amina. Mungu hajakosea kuleta leo. Anatamani hapo ulipoanza, hapo ulipofikia, anzia hapo, kuendelea mbele, fanya vizuri.
Mwalimu wetu, Mungu akubariki sana, umenivusha pakubwa mno katika somo la ndoto mpaka najutia nakosa nini, maana alikuwa na simama vizuri na sasa hivi amejua kujisimamia vizuri. Yuko Chamazi huyu Delfina.
Miongoni mwa vitu ambavyo dada Poti na huwa nina mtu akitamka vinafanya moyo wangu changamke, mtu anayeweza kujisimamia. Excellent. Fanya hivyo, pambana, songa mbele. Amen.
Mungu awatie nguvu watumishi, kwani mnafundisha sana, lakini wasikilizaji tu kuelewa na kwa changamoto. Hello kwenye line.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amina mchungaji, naongea na Susan kutoka Mbezi.
Karibu Susan.
Hello.
Karibu, karibu, nakusikia.
Asante.
Yeah.
Mimi mchungaji nakushukuru kwanza kwa somo hilo ulilofundisha. Karibu wiki nzima nadhani najirudia.
Okay.
Umenisaidia pakubwa sana. Nilikuwa nasumbuliwa na ndoto tofauti tofauti, zingine sielewi nifanye nini. Ila nashukuru Mungu kwa kweli nimejua nijisimamie wapi. Na haswa kuna mchungaji, sijui ni wewe sijui ni mwingine, alikuja kutoa ushuhuda kuhusu kusema kujisimamia, yani kutotegemea sana maombi, na ile kwamba labda umeota kitu unajua ukimwambia binadamu mwenzako kwamba anaweza akatatua kuliko Mungu. Alitoa ushuhuda mchungaji akasema kwamba alikuwa anatoka kanisani, aliombea sana watu siku hiyo, mdomo akati anatoka ukaenda upande.
Yeah.
Ulivyoenda upande akataka kunyanyua simu kuwapigia wachungaji wenzao wamsaidie maombi. Akasikia Mungu anamwambia hapana, utakufa ukichelewa.
Amen.
Kujiombea mwenyewe.
Ni mtumishi wa Mungu amani huyo.
Alipojiombea mwenyewe akaacha kuwapigia wachungaji wenzie simu na Mungu akamponya.
Amen.
Yaani nilipata somo kubwa sana, nikasema hawa ndio ni wachungaji, ni watumishi, ni wazuri, lakini kumbe natakiwa kujisimamia sana sana kwa asilimia kubwa.
Amen.
Nikajifunza kitu kwa kweli. Yaani ninamshukuru Mungu, yani ninajua kumbe hata ninavyokuwa nikiota nikifanya nini nijue nafanyaje. Na hasa kujisimamia katika maombi kuliko kusimulia kwamba nimeota hivi, unaweza ukamwambia mtu na kusaidie chochote. Yaani sana ni kujisimamia na kuomba Mungu akuonyeshe. Na pia nataka kuwasaidia wenzangu, nimesikia sana hao wanaosema kwamba na nini wanaota ndoto kwamba Mungu hajibu, kama huyo mama aliotoka kusema kuhusu kansa. Ni kwamba Mungu wetu hawai wala hachelewi. Alafu pia Mungu sio lazima ajibu unavyotaka wewe. Mungu hata asipojibu unavyotaka wewe, basi anabaki kuwa Mungu hivyo hivyo. Kwa hiyo pengine ndio alionyeshwa akaomba, lakini pengine Mungu alipanga avune chombo chake.
Okay.
Kwa hiyo Mungu anabaki kuwa Mungu hata kama hakujibu jinsi ulivyotaka wewe.
Okay.
Kwa hiyo nawatia moyo kwa hivyo. Na pia kuna hao wengine anasema anaweza akaomba sana akakemea, kama ni ndoto ya kukemea akavunja na bado kitu kikatokea kile kile na ameomba. Hao ni kwa nataka kuwasaidia kusema kwamba kuna muda wachunguze, labda unakuta maisha ya wokovu. Kweli unaweza Mungu akakuamini akakuonyesha kitu, kwa sababu Mungu anatumia mtu yoyote, hata kahaba Mungu anaweza akamtumia, hata mwizi, jambazi, umeona. Lakini sasa unaomba, unaonyeshwa, ukionyeshwa vile sio kwamba wewe ni mwema sana kuliko wengine, kwamba Mungu mimi ananionyesha ni mwema, hapana. Ila inatakiwa sasa ukiomba ukaona Mungu umevunja, ukaomba hata wiki nzima na bado majibu hayajatokea, au yakatokea vile vile ulivyoona kwamba mbona nimevunja na kimetokea. Pengine labda nilikuwa naomba huyo asife kafa, nilionyeshwa na pengine maisha ya wokovu tunayoishi, umeona. Unakuta ukishashika simu ukipiga unaonekana mwema, lakini maisha tunayoishi majumbani kwetu, tabia zinakuwa sio nzuri. Kwa hiyo Mungu inakuwa ni ngumu kujibu.
Amen.
Maisha yanakuwa ni machafu.
Amen.
Kwa hiyo unakuta Mungu tunampa wakati mgumu kujibu. Kwa hiyo ni hicho tu nilikuwa nataka kuwasaidia na nawashukuru sana.
Mungu akubariki sana, asante sana.
Tena hata tungesema hivi ili somo tulifundishe mwaka mzima, hautakosa watu wenye maswali. Tunahitimika.
Na kuna wengine wanasema kwamba wanaomba waliorekodi wa wapi.
Sasa watafute watafutane waweze kupatiana hizo recording. Lakini nilitangaza toka mapema kabisa, nikasema vitu viwili: una spidi ya kuandika, andika; huna spidi, tunza. Sasa hivi ndo tumemaliza somo. Kule mtaani anasema tunakumbuka shuka tayari kumesha. Nihitimishe kwa vitu viwili. Kuna kipande wakati mama huyo anazungumza ameniongezea kitu kingine. Unapoomba habari za uponyaji kiroho, kuna uponyaji wa aina mbili. Kuna uponyaji wa mwilini na uponyaji wa rohoni. Kuna wakati unaweza ukawa unaombea mtu apone akafa, lakini Mungu akwambia nimempona. Sio hajaponya, amemponya. Amemwepusha na maumivu ya mwilini. Kwa hiyo si kila kupona kwa tafsiri ya kwetu kuna maanisha kupona kwa tafsiri ya Mungu. Mungu ana tafsiri zake nyingi sana. Na ndio maana unapoombea watu wanapona, lazima ujiulize hii maana yake ni nini, ili kujua uponyaji huo umebeba kitu gani. Lakini la pili, ninajua wasikilizaji wetu wana maswali mengi sana. Nataka uwe na ajenda hii. Mungu wetu hahitaji tu maswali magumu, hata maswali madogo jifunze kumuuliza Mungu. Umeota ndoto, hata kumuuliza Mungu ninafanyaje? Sijaliandika kwenye notes na wala sijalifundisha, lakini nenda nalo mbele za Mungu. Mungu, nimeota hiki kitu, ninafanyaje? Ninaomba. Muulize Mungu wako. Mungu atakupa namna ya kufanya tena yenye kiwango cha juu sana cha mafanikio. Kwa namna hiyo, wangesema kwa muktadha huo, tunahitimisha somo la ndoto. Ni waombe sasa, iwe zamu yangu kuwauliza ama zamu yetu na Poti na kuwauliza, mnaendeleaje jamani na ndoto? Mmeombea, mmefikia wapi? Sio tena kwanza kutuuliza. Fanyia kazi hiki ulichojifunza ili utupe maendeleo ya kila ambacho kimetokea. Nina uhakika kama umetufuatilia toka mwanzo mpaka sasa, una kitu cha kusimamia. Kama hauna cha kusimamia, basi inawezekana ndani yako ndo wale watu ambao huwa hawataki kujiamini na wanataka kuamini upande mwingine kwamba wanaweza. Sasa wewe hata tungefundisha mwaka mzima, inawezekana ingekuwa ni changamoto. Kwa hiyo hebu fanyia kazi hicho ambacho umejifunza. Ninatamani tutumie huu muda kuomba kona zifuatazo tunapohitimisha kona ya ndoto. Jambo la kwanza, tunatamani kuomba Mungu kama ndani yako huwa unasikia uzito wowote wa kuelewa. Tulipokuwa tunasoma message hapo, najua kabisa kwamba hapa kulikuwa na uzito wa kuelewa. Mwambie Mungu akuondolee uzito wa kuelewa, hasa kwa habari ya neno la Mungu. Akuondolee uzito, akupe wepesi. Kile ambacho kinagusa maisha yako Mungu akupe urahisi wa kukielewa na kukidaka haraka. Jambo la pili, tunaenda kukemea na kuvunja ndoto zote ulizoziota mbaya, ndoto usizozipenda, ndoto zozote ambazo hazina picha na sura mbaya, tunazikemea, iwe chanzo ni shetani ama ni zile ambazo Mungu alikuwa anakuonyesha juu ya mambo mabaya yanayokwenda kutokea. Tunakemea, tunavunja na kuharibu. Nilikwambia ni kuweka ukuta kati ya ndoto na uhalisia. Jambo la tatu, tunaenda kuomba Mungu atuondoe katika mkwamo wowote kindoto. Inawezekana kuna watu walikuwa wanaota ndoto hawaoti tena, walikuwa wanaota wanakumbuka hawakumbuki tena. Wengine wamefika mahali hawajui nini cha kufanya juu ya ndoto, hawajui chochote, wamefika mahali wamejikatia tamaa. Tunang'oa huo mkwamo, tunatamani Mungu aachilie wepesi, aachilie kiu na hamu ya kuendelea kuomba. Lakini inawezekana kuna maagano yalifungwa kupitia ndoto. Kuna maagano yalifungwa kupitia ndoto. Tunayavunja, tunayaharibu hayo maagano kwa namna yoyote ambayo adui ameyashikamanisha na mwili wako ama na maisha ya kwako. Hicho ndicho kitatupeleka kuhitimisha somo letu. Kwa tunatamani wakati huu tafuta mahali tuombe, muda wetu umeenda sana. Tunatamani tupate dakika kadhaa za kuomba. Tafuta mahali kwenye kona yako nzuri, omba. Ninatamani kama unaweza weka mkono wako kifuani, halafu nifuate maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Rudia tena, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba toba na rehema. Kama kuna mahali kwenye eneo lolote la ndoto nilikukosea, Sikufanya yapasayo, nilifanya chini ya kiwango, nilidharau na kupuuzia ndoto. Sikujua ndoto ni mawasiliano. Ndoto zimebeba tahadhari juu yangu, ndoto zimebeba kitu kwa ajili yangu, na ni kila ambacho kimetoka kwako. Unisamehe na kunirehemu e Bwana, unitakase kabisa, hata mahala ambapo sikuomba kwa kiwango kinachostahili, unirehemu. Nilipoomba kiwango kidogo alafu madhara yakanipata, unitakase e Bwana. Nashughulika na kila madhara yaliyotokana na nilichokiota katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lakini ninakuja mbele zako tena kwenye madhabahu yako kwa damu na kwa jina la Yesu. Mungu, ndani yangu inawezekana kuna hali ya uzito, ugumu wa kuelewa neno lako. Kila ninapofundishwa kuna namna ya uzito, adui amepanda uzito ndani yangu. Ninavielewa vitu vingine kiurahisi, nikiangalia tamthilia ninaweza nikasimulia za matoleo kadhaa, lakini si neno la Bwana. Mungu, ninalitamka, ninalitaja, ninalisema, ninaliachilia jina lako ndani ya ufahamu nafsi yangu. Ninakomboa kila kuta, kila mageti na malango yaliyofunga uwezo na wepesi wa ufahamu na uelewa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninavunja na kuharibu kila kitu, ninang'oa na kuteketeza kila namna katika jina la Yesu. Lakini pia ziko ndoto mbaya nilizoziota ambazo sizipendi na wala sikuzishughulikia, ama nilizishughulikia lakini kwa kiwango kidogo. Ninavunja kila roho, ninavunja kila maagano, ninavunja kila ngome na nguvu, kila kilichoachiliwa kupitia hizo ndoto katika jina la Yesu. Ndoto za ajali, ndoto za mauti, ndoto za misiba, ndoto za magonjwa, ndoto za kufukuzwa na wanyama, ndoto za kutumbukia shimoni, ndoto za kuota niko kijijini wakati niko mjini, zile madhabahu zilizoko kule nyumbani za mafuatilizi tunazivunja na kuziharibu, tunazibomoa, tunakata minyororo, tunakata pingu zake, tunakata na kila kilichotufuatilia na kutufunga katika jina la Yesu, kikaachilia maisha yetu. Zile ibada za mizimu na miungu mingine, zile damu za makafara walizomwaga kule nyumbani, zile nywele na vitovu vilivyoachiliwa kwenye hizo madhabahu, tuna disconnect na maisha yetu katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunataja damu ya Yesu na damu ya mwana kondoo ikatutakase, ikatukomboe. Zile ndoto tunaota tuko shule za msingi wakati tulishamaliza, Yehova, chochote kinachotufanya tuishi maisha yaliyo chini ya kiwango, yaliyo nyuma ya kila ambacho ni uhalisia, tunakivunja na kukiharibu, tunakiteketeza na kukibomoa katika damu ya Yesu na jina la Yesu. Tunanyunyiza damu ya mwana kondoo, tunanyunyiza damu ya mwana kondoo, tunanyunyiza damu ya mwana kondoo kila mahali na kila kona, ukaonekane mwenyewe. Tunafungua ukurasa mpya kinyume na kila ndoto mbaya na kila kilichotokana na hizo ndoto mbaya katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mkwamo wowote uliotokana na ndoto tulizoziota, roho za kuchelewesha, roho za ukame na uzito, ropo kosika rapa kasaka rapo kosiki, tunaung'oa na kuharibu. Mkwamo kwenye mfumo wa ufuatiliaji wa ndoto, mkwamo kwenye maisha ya kiroho na ya kawaida, tunavunja na kubomoa, tunaharibu na kuteketeza katika jina la Yesu na damu ya Yesu, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunaachilia damu na moto kila mahali na kila kona. Mkwamo wowote, maagano borika siko ropo kosika rapa kasaka, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Lakini pia yako maagano ambayo Bwana tuliingia nayo kupitia ndoto, maagano ya kindoa, spiritual wife and spiritual husband, tunazivunja na kuziharibu katika jina la Yesu. Ndoto za kipepo, maono ya kipepo, mimba za kipepo, tunazivunja na kuziharibu katika jina la Yesu. Tunabomoa na kuangamiza kila mahali, tunavunja na kubomoa maagano yoyote katika jina la Yesu. Mahusiano yoyote ya majini na mapepo, jini mahaba na nguvu za giza na chochote kibaya, tunakivunja na kukiharibu katika jina la Yesu. Tunapangua katika damu ya Yesu maagano tuliyoingia katikati ya maisha yetu, kwenye ndoa zetu, kwenye familia zetu, kwenye kazi na biashara zetu, kupitia ndoto na maono, tunavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Tunajitenga kinyume na hizo roho, tunajitenga kinyume na hayo.
Maagano tunajitenga kinyume na kila mamlaka, vikatuachie katika jina la Yesu. Ziko ndoto tumeziota bado hatujapata maana, tujalie neema Bwana ya kujua tafsiri ya ndoto hizo katika jina la Yesu. Yako maswali mengi tunayo juu ya ndoto, na inawezekana hata kwenye masomo hayakufundishwa. Mungu juae na ufahamuye yaliyoko sirini, ukafanye na ukatende kwa upya kwa jina na kwa damu ya Yesu. Wako wengine wana ndoto nyingi, wanashindwa kujua waanze ipi kuiombea. Wape mfumo wa namna wa kuziombea hizo ndoto ili wavuke mahali hapo salama katika jina la Yesu. Lakini pia ninaombea e Bwana neema ya kutendea kazi kila ambacho watoto wako wamejifunza. Ninawatenga na roho zile za kudharau na kupuuzia mambo, roho za uzito na ukavu katika jina la Yesu, roho za kushindwa kuchukua hatua, ukaonekane mwenyewe e Bwana. Tunahitimisha hili somo, ninaligonga mihuri kwenye mioyo ya watoto wako kwa damu ya mwana kondoo. Adui asipate nafasi ya kuharibu chochote walichojifunza watoto wako. Lakini katika hicho walichojifunza ninaweka namna ya kujiamini ya kwamba Mungu unaweza ukawatumia wakaombea hizo ndoto na wakapata majibu. Ninang'oa roho za kudhani hawawezi, roho za kuishi maisha ya kutegemea watu wengine na kudhani wako watu maalumu kwa ajili ya hii. Weka hiyo e Bwana hali ya kujua ya kwamba wanaweza na kwamba unaweza ukatumia kwa Roho wako Mtakatifu kuwapa tafsiri. Wafiche na kuwafunika chini ya neema yako. Wako waliosikiliza siku moja, siku mbili, wengine wamesikiliza toka tumeanza tarehe 12 mpaka leo. Bwana achilia cha kwako. Roho Mtakatifu unaweza ukawafunulia zaidi ya hiki walichojifunza kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaliachilia mikononi mwako. Tusamehe mimi na Potina, inawezekana kuna viwango hatukufikia, hatukufanya ipasavyo. Uturehemu na kutusamehe. Nia yetu ilikuwa ni kufanya mapenzi yako, kufundisha kila ambacho umetamani watoto wako wasikie. Inawezekana kuna mahali hatukusema vile ambavyo ulitamani tuseme, hatukutumia ile namna ambayo ulitamani tufanye. Uturehemu na kutusamehe. Lakini Roho Mtakatifu endelea kulifafanua ndani ya moyo wa kila moja. Nasi ni wanafunzi, tuko darasani, tunahitaji kujifunza kutoka kwako katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tujalie neema tutakapoanza somo lingine, tujalie upako na nguvu zako, tufunike na wingu lako, kibali chako kitembee pamoja nasi, na neema yako e Bwana isipungue katikati ya maisha yetu. Tunategemea kukuona wewe na kuona mkono wako na baraka zako katika damu ya Yesu na jina la Yesu. Tunajiachilia mikononi mwako, tukilitamka na kulitaja jina lako, uweza na nguvu zako za kimbingu zikatuatamie, tutunze na kutulinda. Tunapoingia sasa kwenye kipindi cha pili cha ushuhuda, Mungu tujalie utulivu, usikivu, tupe watu ambao umewakusudia kwa ajili ya hii. Neema yako ya kimbingu itembee pamoja nasi, tufiche, tutunze, tulinde na kututetea chini ya nyua zako katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunajiatamisha mikononi mwako. Roho za visasi na malipizi, adui ninajua amechukia katika hili, atatamani kulipiza kwenye maisha yetu, familia, ndoa zetu na mahali popote. Tunajificha mikononi mwako, adui asipate mlango wa chochote. Katika damu ya Yesu na jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea, amen. Nina uhakika sasa utakuwa mwalimu mzuri sana kwenye upande wa ndoto.